Ingekuwa heri leo muisikie sauti yake, msiifanye migumu mioyo yenu. Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mungu mwema ametupa tena nafasi kwanza kufika mahali hapa pa sala, pa ibada, lakini pili kufungua kinywa na kusema naye kwa habari ya maisha yako, lakini pia kwa habari ya maisha ya wengine wanaokuhusu, lakini pia kwa habari ya mahusiano wako wewe na yeye. Haya ni mambo ambayo tunapaswa kuyafanya kwenye kila ibada, kwa kuwa ndipo alipotupa nafasi. Na mara nyingi tunasema tunapomshukuru Mungu tunamuomba tena. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kuwa ametuwezesha kufika eneo hili la ibada, lakini sasa kwa sababu ametupa masikio na tumesikia neno lake kutoka somo la kwanza kitabu cha Kumbukumbu la Sheria au Kumbukumbu la Torati sura hii ya 18 aya 15 hadi 20. Somo la pili kutoka Mtume Paulo barua kwa Wakorinto sura hii ya 7, barua ya kwanza sura ya 7 aya 32 hadi 35, na hiyo Marko sura ya kwanza aya ya 21 hadi 28. Ujumbe ambao ninauona unaosema nasi kwa sehemu kubwa siku ya leo ni huu kwamba Kristo au Yesu Kristo ndiye Masihi au Masiha au Mesia aliyetarajiwa. Ndio Masiha ambaye alitimiza ule mpango wa Mungu aliounena kama ahadi kwa wana wa Israeli walipoharibu. Na kama tunazungumzia juu ya Kristo ni katika Agano Jipya. Lakini ili kujaziliza na kuthibitisha hicho sasa tunaangalia kwenye somo la kwanza kitabu cha Kumbukumbu la Sheria kwamba Musa anapokaribia kuwaingiza wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi na anapotambua kwamba hawezi kufika huko kwa sababu ya makosa aliyoyafanya, Musa ambaye tunamtambua kwamba ndiye alikuwa muombezi wa wana wa Israeli wa pekee, na Mungu alisema kwa Musa nitaongea naye ana kwa ana, lakini kwa wengine nitaongea nao kwa maono. Musa huyu anapofanya kitu ambacho Mungu hakumwagiza, anapewa adhabu ya kutoingia nchi ya ahadi. Sasa kwa kufanya hivyo, taifa la Israeli linabaki bila kiongozi, pamoja na kwamba Mungu alimweka kiongozi baadaye. Lakini ule muda ambao watu walibaki walianza kujiingiza kwenye mambo mengine. Pata nafasi usome Kumbukumbu la Sheria sura ya 18 kuanzia aya ya 9, ya 10, 11, 12, 13, 14 uone makatazo. Ningekuwa na Biblia hapa ningesoma, kwa sababu mara nyingi nikisema ukasome hausomi. Kwa hiyo sasa kukurahisishia nisome. Sasa sina Biblia. Kumbukumbu la Sheria Ndagile, kama unaweza kusoma soma hapo hapo. Hiyo Kumbukumbu la Sheria sura ya 18 kuanzia aya ya 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15 ndio ambayo tumeanzia hapa. Kuna situation iliyojitokeza kule kwa Waisraeli walipoona hawana mwelekeo, basi wakaingia kwenye mambo mengine ambayo Mungu aliyakataza. Mungu aliyakataza. Mungu aliyakataza. Na hakuyakataza nyakati zile tu, hata nyakati hizi zetu Mungu amekataza. Ngoja usikie hayo maneno. Kumbukumbu la Sheria sura ya 18 aya ya 9 hadi ya 14. Kama umepata usome, kama hujapata nasoma mwenyewe. Sura ya 18 nimepata. Naona anachelewa kupata kusudi asisome. Okay. Nasoma mimi. Anasema hivi: utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, Wala mtu awaombeaye wafu, awaombaye wafu, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anakufukuza mbele yake. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakayo yamiliki hawatakusikiliza wanaoshiriki nyakati mbaya na kutazama hayo, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Kwa hiyo wapiga bao. Sasa wapiga bao katika sio namna ile unayofikiri wewe, ile kupiga bao ile ya kutizama kubashiri au kwa kutizama kwa kioo, kwenye maji, kwa kutumia majani, kwa kutumia chochote. Wale wanaobashiri mambo yajayo. Hao wote ni chukizo kwa nani? Kwa Mungu. Sasa watu walienda huko kwa sababu waliona kama wamekaa peke yao. Mungu sasa kwenye aya 15 tulianza leo, Bwana Mungu wako akuondokeshea nabii, atakuondokeshea nabii miongoni mwako, miongoni mwa ndugu zako, kama nilivyo mimi, msikieni yeye, kama vile nilivyolitaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu. Kwa hiyo Mungu anabadilisha sasa ili watu wasiendelee kuwategemea hawa watu ambao amewakataza kwa sababu wamechukuliwa na watu kama miungu. Mungu anasema hao ni miungu, sitaki mshikamane nao, niangalieni mimi. Sasa yupo nabii ambaye atainuka kati yenu, huyo atafanya kazi yangu. Sasa ni miaka mingi tangu Musa aambiwe hayo awaambie watu, ni miaka mingi mpaka ujio wa Yesu kwenye Agano Jipya. Lakini ahadi ya Mungu ilibaki. Wengi katikati walifikiri ni huyu, ni huyu, ni huyu, lakini wengine wakafikiri ni Hezekia. Hakuna. Baadaye tulipomuona Yesu kadiri ya nabii Isaya tukasema huyu ndiye. Na Yohane mwenyewe kwenye Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 21 na 22 akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Msifu Yesu Kristo. Sasa msisitizo ni huu kwamba huyo Kristo, neno limesema ametwaliwa kati ya watu wake. Kwa hiyo huyu ni mwanadamu. Na kwenye Majilio, kwenye Noeli tulisisitiza juu ya umwilisho, Mungu kutoa mwili, Emanueli kukaa kati yetu, ni mtu. Na haikuwa makosa Mungu kumtwaa Kristo awe mwanadamu kwa ajili yetu, haikuwa makosa kwa sababu anatimiza hiki ambacho Musa alikisema. Amina. Okay. Kwa hiyo Mungu Yesu Kristo kama Mungu na mtu ni sawa kabisa, ili atimize hiki. Atafanya nini? Huyu atakuwa nabii. Na mnakumbuka wakati Bikira Maria anapashwa habari, aliambiwa kwamba huyu atakuwa nabii wa Mungu aliye juu. Nabii wa Mungu aliye ndio. Na huyu atawaokoa watu. Atatimiza kile ambacho manabii wamesema, Nabii Isaya, Nabii Zakaria, Nabii Zefania, manabii wote waliongea juu ya ujio wa Masiha utatimilika katika huyu na si mwingine isipokuwa Emanueli Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kuna neno jingine hapo. Huyu atakuwa nabii, ni nabii. Na nabii anapeleka ujumbe wa Mungu, sio ujumbe wake. Sasa angalia nyakati zetu wanavyoibuka manabii. Mtu anaamka kutoka usingizini, mi nabii. Kweli? Nani amekupa unabii? Oh, nimeoteshwa. Umeoteshwa, mbona hujaota? Mimi I don't like hiyo msemo kwamba nimeoteshwa. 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 Wewe umeshawahi kuoteshwa? Mbona hujaota? Sijaona kama umechanua. Nimeoteshwa. Kwa hiyo nabii anatumwa na Mungu. Anyway, sitaki kueleza kirefu. Nabii anatumwa. Nabii ameitwa na Mungu. Nabii anawekwa na Mungu. Hajiweki. Kama na manabii wetu wa siku hizi ni manabii lakini amejiweka. Ni ibada gani imefanyika ya kudhihirisha kwamba ameitwa na Mungu? Tangazo gani limetoka kwamba huyu ameitwa na Mungu, msikieni yeye? Wapi tumesikia matangazo hayo? Na matokeo yake, kwa kuwa wamejiita, basi wanafanya ya kwao, wanapotosha neno la Mungu. Tumesikia tahadhari. Kwa hiyo nabii ni mtu anayepeleka ujumbe. Kwanza anapokea ujumbe wa Mungu, yupo tayari kumsikia Mungu, ni sikio la Mungu, Au tuseme ni loudspeaker ya Mungu. Mungu anaongea kwake, yeye anatoa. Kwa hiyo hatoi cha kwake, napigia mstari, hatoi cha kwake, anatoa cha Mwenyezi Mungu. Niseme kitu kingine. Sisi hapa wote tumebatizwa, si ndio eh? Wote tumebatizwa. Kwamba labda wachache ambao mmekuja first year hamjabatizwa, lakini mtabatizwa mwezi wa 4 kama mko kwenye mafundisho. Okay, tumebatizwa. Kwa ubatizo tunashiriki ofisi tatu za Kristo: ukuhani, unabii na ufalme. Kwa hiyo kwa maana moja au nyingine, kwa namna moja au nyingine, wewe ni nabii. Kinachobaki tu ni kuishi unabii kwa standard yako ya mwanachuo. Uishi unabii kama kiongozi, uishi unabii kama mwanadamu, uishi unabii kama Mkatoliki. Na mimi nitaishi unabii kama padre. Yule mwenye ndoa ataishi unabii kwenye ndoa yake. Wewe ambaye ni bachelor au singular utaishi unabii kama bachelor, kama singular. Na huu ni wito wetu sote. Injili ya Marko sura ya 16 aya 15. Endeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, mkawabatize watu, wafundisheni kuyanena na kuwaambia yote niliyowaambia. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi. Injili ya Mathayo sura 28 aya 20. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sote ni manabii. Sasa nikuulize swali, umeshafanya kazi ya nabii? Ulipopeleka ujumbe kwa rafiki yako juu ya mabadiliko ya maisha yake, ulipeleka kama wewe au kama ujumbe wa Mungu ulioongea ndani mwako? Ulipoguswa na neno juu ya rafiki yako au roommate wako, ulienda au ulidelay? Ulizubaa, ulikuwa unajiuliza nitamwambiaje, atanielewaje, atanionaonaje? Si kwa macho, kwani anaona kwa, atakuona kwa macho. Atanipokea namna gani? Tunapo sita sita ndipo tunapokosea na yule mtu apate ujumbe wa Mungu. Ujue ya kwamba Mungu ananena na sisi kupitia wanadamu wengine. Amina. Amina wapendwa. Ishi unabii, tenda kinabii, kula kinabii, tembea kinabii. Sio kama hao wanaojiinua huko. Usitafute hadhara, hapana. Kwa kuishi matendo mema na mtizamo mwema kadiri ya Kristo, wewe ni nabii na Mungu yuko tayari kukuambia kitu kwa ajili ya rafiki yako. Wewe ni nabii kwa yule rafiki yako. Lakini pia kuna unabii wa muda fulani. Haya, kuna jambo jingine. Nabii huyu nimesema anapeleka ujumbe wa Mungu, sio ujumbe wake, sio hisia zake, sio mihemko yake, no. Angalia manabii wa siku hizi, the so called manabii. Kuna wa kike pia, manabii wa kike. Mungu atusamee. Sawa, mimi wao manabii, lakini wao wametumwa na Mungu. Amina. Asijiibue kwa sababu analo deni la kulipa siku ile ya mwisho, kwamba wewe ulijiinua kuwa nabii, nani alikuweka kuwa nabii? Mbona content ya mafundisho yako hayapo kwenye unabii? Ni shida ya kizazi cha sasa hivi kote tu duniani. Sasa wewe mwanachuo, wewe ambaye utapokea sio nadhiri, nini, degree ya kwanza sio ya pili, nitakushangaa ukienda kujiunga na wao ambao hujui hata source yao ni wapi. Muulize, wewe umetumwa na nani? Na hakika ukimuuliza hivyo ataanza kuambia wewe dogo, au umekuja kusali au uondoke. Sasa anajua agenda behind. Lakini usiogope kuuliza kusudi ule unahakikisha kwamba uko mahali sahihi. Lakini nikwambie tu usitangetange, utakuwa salama. Amina. Utakuwa salama. Acha kutangatanga. Ndipo huko utakutana na wale ambao wanakuambia pokea gari, napokea. Pokea mchumba, napokea. Pokea ajira, napokea, mwaka mzima. Huku umejifungia ndani. Ndio hizo injili zao za mafanikio. Hapa Yesu anasema we have to sacrifice. Hata yeye alitoa sadaka. Ukombozi wetu haukuwa rahisi, hata yeye alitoa sadaka. Sasa wewe unakwepaje hiyo sadaka? Wewe unataka upate gari ukiwa chumbani umejifungia, unasoma message na picha picha, ndio utapata gari. Utapata mume mwema, mke mwema ukiwa umejifungia chumbani. Toka, tembea, ongea na watu, sema na watu, cheka ili wajue unachekaje. Wewe unajifungia ndani. Oh, Mungu naomba nipate mume mwema, mke mwema. Safi kabisa, naomba huko amejifungia ndani. Mungu naomba mume mwema, mke mwema, amejifungia ndani.
You'll never get it. Kwa sababu huko kutoka kwako na kutembea ndio love in practice, ili mtu aone kweli huyu mdada anapenda, anapendwa na kadhalika na kadhalika. Wewe utajifungia naye, tutajuaje kama ni kiwete? Ili mtu afanye choice ambayo ni right. Of course hata kiwete na vilema wanaolewa, si ndio eh? Ili mtu awe na uhakika anapochagua. Kwa hiyo kwa namna yoyote lazima kitu kifanyike, jambo lifanyike. Nabii anafanya kitu halali. Na nabii huwa anatahadharisha. Sasa sitaki kwenda mbali zaidi. Nabii anatahadharisha. Kwa hiyo tukubali kwamba sisi ni manabii, tufanye kazi ya unabii. Amina? Amina. Jitahidi sana usiingize saikolojia yako kupeleka ujumbe wa Mungu. Ingiza saikolojia ya Mungu kama unaifahamu. Yaani peleka ujumbe wa Mungu. Waibrania 4:12 anaweka vizuri. Barua ya kwanza, barua ya pili ya Paulo kwa Timotheo sura ya 3 ya 16 anaweka vizuri. Zaburi ya 119 ya 105 anasema vizuri. Neno ni neno, halipindishwi. Tahadhari, tusije tukalaaniwa kwa sababu tunapeleka ujumbe wetu. Amesema hapa. Amina. Hakikisha ujumbe unaopeleka unaucheua, unamuuliza Mungu mara mbili mbili. Mungu, ni huu ujumbe? Anakuambia ndio mwanangu, peleka. Na utaona ukipeleka ujumbe wa Mungu kweli kweli utapingwa, lakini upinzani hautakuwa na nguvu, kwa sababu neno la Mungu lazima lisimame. Amina. Neno la Mungu lazima lisimame, kwa sababu ni upanga wa Roho, ni upanga, na linapodondoka lazima lifanye kazi. Hakuna namna, lazima lifanye kazi. Hata uimbe usiimbe, litafanya kazi. Wewe hujaona mahali ambapo kwenye jumuiya, anatoa mfano kila mara, mwenyekiti au anayesoma, mnaendesha mkutano wa jumuiya, anasoma somo fulani labda la maisha ya ndoa au maisha ya jumuiya. Alafu mmoja anaibuka kule, mwenyekiti, leo umeamua kunisema na mimi. Umeamua kunisema. Yaani leo umeamua mwenyekiti. Umeamua nini? Ni somo tulilopanga kusoma. Mimi sijui maisha yako. Kama umeguswa, sema Mungu asante, nimeguswa hili neno nibadilike. Na by the way, sio kila mara utaitwa uonywe, neno lenyewe linakuonya. Amina. Hapa wote hamwezi kuja kwetu mapade kufanya consultation au kufanya counseling, hamna. Lakini neno ukishalisikia litakucancel lenyewe na hutakuja, mradi tu ulipokee, ulifanye liwe lako. Amina. Amina wapendwa, usisubiri nikuite, neno lenyewe likuite likufanyie kazi. Na ushukuru Mungu kama unaguswa na neno, kwa sababu limetoka kwa nani? Kwa Mungu. Kama neno la kupotosha, hilo usilifuate, kwa sababu pia litaenda kinyume na dhamiri yako. Amina. Amina. Kwa hiyo kubali kuwa nabii, fanya kazi ya nabii, pokea neno la Mungu, ongozwa na neno la Mungu, mambo yataenda. Hakuna atakayeshinda nguvu ya neno la nabii wa kweli kutoka kwa Mungu na neno la Mungu. Hakuna atakayeshinda. Ukiona unasinzia kwenye mahubiri, una shida. Una shida. Usiniambie umekula saa ngapi? Oh, digestion inafanya kazi, hakuna. Wewe una switch off tu, yani ni kama unakosa interest. Ah, mimi bwana ameongea mno, kwa hiyo unalala. Ni application hiyo. Okay. Sasa fanya kazi ya nabii. Kitu kingine, usiogope kupeleka ujumbe wa Mungu. Kama unamgusa fulani, nenda pambana naye kwa mapendo. Pambana naye kwa mapendo. Sala ya mwanzoni imetuambia pambana naye kwa mapendo. Kwa nini? Kwa sababu usipopeleka huo ujumbe utabeba dhambi yake. Hiyo mara nyingi nasema. Na nitoe mfano hai. Huko vyumbani mnakaa wanne, si ndio eh? Mnakaa wangapi? Isipokuwa nyakati nilipofungua mlikuwa mnakaa mpaka 8, kubebana. 8, 10, sawa tu, haina shida. Sijui mlikuwa mnavutaje hewa. Okay. Lakini Mungu aliwapitisha alivyo mwema, hata ukuugua. Okay. Sasa ninachosema ni hiki, ukiona kitu kibaya kinafanyika kwenye chumba chako, ukakaa kimya, unabeba dhambi yao. Am I clear to you? Kama kuna kitu kibaya kinafanyika kwenye rumu ambayo wewe umepangiwa, ukakaa kimya, ukashabikia, ukalete na maji ya kunywa ili kikao kiendelee, unabeba dhambi yao. Unajua nini? Baadaye utamaliza chuo, utaendelea na maisha, Utaona vitu haviendi. Unajiuliza kwa nini nafanya novena, nafunga, nafanya hivi, mbona haviendi? Kumbe kuna dhambi inayokukula ndani mwako. Kuna obstacle ambayo ipo mbele yako. Unafunga, unasali, hamna kitu. Kuna dhambi ambayo ulishiriki, au kuna dhambi ambazo ulishiriki ukaona ni kawaida. Na saa nyingine ukachangia, ukatoa mchango. Sema jamani, mkimaliza mniitie mara moja, mniite mara moja, nitawekea mlangoni hapa ili nisisumbue kikao kinapoendelea. Na ukaona ni sawa tu. Wewe unakumbuka Sauli wakati Stefano anapigwa mawe? Sauli, watu waliweka nguo kwa Sauli, si ndio eh? Walivua nguo, sijui walivua nguo, sijui kitu gani, sijui mashati haikuwepo, wakaweka miguuni pa nani? Pa Sauli. Zamani tulikuwa tukipigana na mwingine, hebu nishikie, nishikie, nishikie. Na wewe unapokea shati. Umeshikia wangapi shati walipokuwa wanapigana na mwingine? Nishikie, nishikie. Wewe unashika. Haya. Wewe unafikiri Sauli alikuwa salama? Hakuwa salama. Lakini baadaye Mungu kwa upendo wake akamuongoa Sauli. Sijui kama kwako itatokea hivyo, ila jitahidi kama nabii, sema. Asipopokea ni juu yake, lakini message sent. Tuko pamoja wapendwa? Somo la pili, barua ya Paulo kwa Wakorinto, barua ya kwanza sura hiyo ya 7. Kwa kifupi tu, Paulo anaongea kwamba kwenye maisha kuna aina mbili za maisha. Kuna maisha ya ndoa na maisha yasiyo ya ndoa. Kuna wanaooa na kuolewa na kuna ambao hawaoi wala kuolewa. Na ni mpango wa Mungu. Usije ukatuone sisi mapade au watao wa kike ukasema au hamna kitu. Hamna kitu. Nani amekwambia hamna kitu? We are very strong, by the way. We are very strong. Na lakini jambo hili lilifahamika hata huko miaka ya nyuma kwamba hawa ambao hawaoi wala kuolewa, hawa wanashirikiana na evil spirits kuletea uharibifu kwenye familia. Ndivyo walivyoelewa. Lakini zilikuwa ni concepts zao, yalikuwa ni mawazo yao, lakini si kweli. Paulo hapa anataka kutufundisha mambo yafuatayo. Paulo anataka kutuambia ya kwamba maisha ya ndoa ni excellent, safi. Lakini kuna hatari moja ya watu wa ndoa. Mume akampenda mke zaidi, au kinyume chake mke akampenda mume zaidi akamwacha yeye Yesu. Na inatokea. Wewe angalia wadada au wamama wanavyojipamba mbele za waume wao. Ni ili nini? Angalia muda wanaotumia kukaa saluni. Masaa mangapi wanakaa kwenye libakuli? Kuseti nywele sijui nini, kuziosha, kwanza wanaosha, alafu sijui wanafanya kitu gani, hatua zile sizifahamu, sijawauliza. Mara kama ana msuko wowote hauchukui nani pungufu ya nusu saa, msuko wowote. Kama anasema uongo nyesha mkono. Si pungufu ya nusu saa. Ni nusu saa kwenda mpaka masaa matatu manne. Na hiyo gharama utachoka mwenyewe. Labda anafanya hivyo kwa mwezi mara mbili mara tatu. Mwingine kila wiki anabadilisha fashion. Akienda mjini akamkuta mama mwenza anasema hizi za kwako nzuri, akifika nyumbani anabadilisha. Hivyo hivyo. Anatumia shilingi ngapi? Hiyo anajua mwenyewe. Sasa angalia huo muda ambao anatumia kujipamba kwa ajili ya mume wake. Na wengine hawajipambi kwa ajili ya mume, wanapamba kwa ajili ya nani? Sasa angalia hiyo. Kwa hiyo unakuta Paulo anasema hawa waliooa na kuolewa waangalie sasa, wasije wakafanyika miungu wao kwa wao. Amina. Si kwamba anashusha hadhi ya ndoa. Hapana, hadhi ya ndoa ipo na ipo tangu mwanzo na Mungu aliweka. Zaini muongezeke mkaijaze nini? Nchi. Aliwaumba Adamu na nani? Na Eva au na Hawa. Kwa hiyo hicho hatari ni hiyo. Sasa upande wa pili anasema hawa ambao hawaoi wala kuolewa wanatumia muda wao mwingi kumpa Bwana sifa na utukufu, kumtumikia Mungu kwa muda wao wote, which is true. Na hiyo sasa inaonekana kuwa ni hadhi ya juu zaidi kuliko watu wa ndoa, lakini bado kumfikia Mungu ni kule kule. Nikiboronga simfikii Mungu. Mtu wa ndoa akiboronga amfikii nani? Nicho. Na ndio maana sasa mimi kama padre naweza kukaa na nyinyi asubuhi mpaka asubuhi. Nikirudi nyumbani nobody will ask me where were you? Ulikuwa wapi? Mtoto alikuwa ameugua, mimi nalia hapa peke yangu. Hakuna anayeniuliza. Hakuna. Nikifika nyumbani hamna anayeninusa. Hey, ulimkutana na nani? Hakuna anayeninusa. Hakuna anayeniambia kwani umechelewa? Mbona ukuja tunakula? Mimi nakusubiri hapa tule pamoja.
Hakuna anayenifuata hapa kujua naongea na nani. Sasa kuna wengine ukikaa kama sasa wale ambao wameoa, ukikaa muda mrefu anakufuata mwenyewe, anaangalia hivi yuko na nani. Akiona umekaa muda mrefu anajua wewe unaongea na nini na muda mrefu unatumia kuongea naye kwa nini? Sisi hatuna hiyo. Msifu Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo sasa muda wetu mwingi ni mapendo kwa wote bila kizuizi chochote. Mradi tu nijue nampenda huyu dada, nampenda huyu kaka, nampenda yule mama, yule dada, bila malisi yoyote, bila kitu kingine pembeni. Amina wapendwa. Kwa hiyo naweza kukaa na ninyi muda wote. Muda wote, na nikafanya kazi, nikarudi nyumbani, nikajilalia zangu, nikaamka, nikasonga mbele, maisha yanasonga mbele, nikafa peke yangu hivyo hivyo basi. Lakini mbele za Mungu ni tuzo. Amina wapendwa. Sasa kwetu sisi pia Paulo anasema na ninyi pia muishi vizuri, mtumikie Bwana vizuri kusudi mpate tuzo linalostahili yale ambayo mnayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maisha yote ya ndoa na ya kutokuoa au kuolewa yanamsifu Mungu, yanampendeza Mungu na yanatupa. Lakini basi kila mmoja na afanye kwa kadiri alivyoitwa. Hiyo sasa ndio point. Kila mmoja na afanye, amtumikie Mungu kwa kadiri alivyoitwa na Mungu. Sasa ili iwe hivyo lazima kumsikia Kristo. Tumesikia kwenye somo la kwanza, msikieni yeye. Msikilizeni huyu nabii ambaye namuinua kati yenu, msikilizeni. Kwa hiyo watu wa ndoa wakimsikiliza Kristo, watu ambao hawajaoa na kuolewa kama sisi nani hapa, basi tukimsikia Kristo tutasonga mbele na kazi yetu ya kumtumikia Mungu itakuwa timilifu. Amina. Kwa hiyo usiogope kuwa mtu wa ndoa, usiogope kuwa padri nyewe wale teska, usiogope kurudi, bado nafasi yako ipo. Usiogope kwa sababu tunamtumikia Mungu vizuri, na usiogope pia juu ya madhaifu na mapungufu yako. Mungu atakulinda na Mungu atakuongoza. Usiogope kwa sababu hakuna aliye mkamilifu. Amina. Twende kwenye somo la Injili. Kwenye somo la Injili tunaona Yesu anaingia Kapernaum. Sehemu habari iliyotangulia hapo, kusoma Marko sura ya kwanza aya 14 15. Anasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Alafu anamalizia tubuni na kuiamini Injili, aya 15 sura ya kwanza. Baada ya hapo anawachagua wanne, Petro, Simoni Petro na Andrea ndugu yake, na Yakobo na Yohane, wana wa nani? Wa Zebedayo. Okay. Kwa nini anafanya hivyo? Yesu alitaka utume wake uwe na watu wanaofanya na yeye, kusudi akiondoka sasa ulimwengu huu hawa wafanye kama walivyomuona yeye akifanya. Si kwamba alishindwa kufanya yeye kama yeye. Tulishasikia ile Jumapili ambayo tumesomewa ile somo. Sasa baada ya hapo Yesu anafanya muujiza. Almost kadiri ya Marko ni muujiza wa kwanza. Anamponya mtu aliyekuwa wapi? Kwenye sinagogi. Alikuwa anaumwa nini? Anaumwa pepo, si ndio? Anaumwa pepo. Okay, haya, alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa. Sawa. Sasa kuna mambo tunayaona hapa, nifupishe tu. Yesu anatuhakikishia kwamba yeye ndiye, kutokana na anayotenda. Nabii Isaya anasema, angalieni viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, bubu wanaongea, wafu wanafufuliwa. Na kwenye Injili anarudia hayo. Anayetenda hayo si mwingine isipokuwa Masihi wa Bwana, nabii wa Bwana, ambaye anawaondolea watu maradhi ambayo nyakati zile yalitambulika kwamba ni adui anawapiga watu, au ni watu wamekosa, ni dhambi zilizowafanya watu wakapatwa na hayo. Na ndio maana Yesu alipowaweka watu hawa aliwaambia msitende dhambi tena. Enenda zako usitende dhambi tena, akimaanisha ya kwamba huenda yale makosa waliyofanya yaliwafanya kuwa katika hali waliofanya ya ugonjwa. Lakini sasa tunaposomewa neno hili tunaambiwa kwamba ni kama ujumbe kwamba huyu Masihi aliyekuja ana uwezo dhidi ya magonjwa na shida ambazo mwanadamu anakutana nazo. Na ndio maana Yesu anaonesha sasa nguvu. Na kitu cha pekee tunachokiona katika Injili, Yesu anapofundisha hafundishi kama mimi ninavyofundisha hapa. Kwa sababu mimi nafanya rejea, yeye hafanyi rejea, yeye ni original. Amina. Walimu wenu wanaofundisha sio original yao, wamekopi, wamesoma kwa wataalamu wengine.
Kwa maprofesa wengine, kwa magwiji wengine wa sheria au wa business au watu whatever language au wa language, wamesoma kwa wengine. Kwa hiyo wanafanya reference sio ya kwao. Yesu alipoongea ni original, hakopi mahali. Ndio maana walisema huyu mtu anaongea mambo ya ajabu, ni mwalimu wa pekee, hafanyi reference mahali popote, maana yake yeye ni original. Sasa huyo ndiye ambaye tunaambiwa tufanye nini? Tumsikie. Tukimsikia na sisi tutakuwa original. Amina. Amina. Usipomsikia utakuwa wewe wewe. Na ndio maana kwenye Zaburi tumesema ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msiifanye migumu mioyo yenu. Kwa hiyo funguka. Nabii Isaya sura ya kwanza aya 19 anasema nini? Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Tumtii Mungu kwa kumsikia, tule mema ya nchi. Amina. Au nasema siku hizi kwa lugha ya kimtaani, ule bata. Msikie Mungu, mtii Mungu, ule bata. Of course si bata tu, ule kuku, ule kanga, ule kitibaridi, yani yote hiyo. Ila ukimtii Mungu na kumsikia Mungu, hayo yote yanafuata. Amina. Lakini usifikirie ni rahisi hivyo. You have to sweat. Lazima utoke nini? Jasho. Lazima ukubali kuacha hata yale ambayo ni haki yako. Iwe mtu wa ndoa, iwe mtu yeyote, uache ile haki yako ili upate haya. Vinginevyo haupati. Sifu Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo tuombe neema ya kumtii Kristo. Unaona, mapepo walimtambua Kristo, walimtii Kristo. Of course ni very inferior, chini. Unajua ni inferior kuliko hata wewe. Sema tu tunaogopa. Unaogopa. Hakuna kitu, anakoroma tu, ni mbwa mwizi huyo. Mbwa mwizi anabweka, si ndio? Wow, wow, wow. Wewe chukua jiwe utaona. Anaona kamkia kanarudi hivi. Yo, huyu muoga huyo. Lakini wewe una nguvu kuliko pepo. Sifu Yesu Kristo. Lakini ngoja niseme kitu kingine. Pepo is not something touchable. Sio kitu cha kushikika, si ndio? Ni hali fulani ndani ya mtu. Ni hali inayomfanya mtu atende si kama mwanadamu, atende tofauti na mwanadamu. Hicho tunakiita ni kipepo. Kwa hiyo wizi unaweza kuwa ni pepo, zinaa ni pepo, uvivu ni pepo, uvivu ni pepo, hali ya matusi ni pepo, hali ambayo inakuondoa mahusiano mazuri na wengine ni pepo. Vyote hivyo ni vipepo, vipepo hivyo ndani ya mtu. Ndivyo ambavyo vimetulia ndani mwako. Yesu anapoingia na kusema sasa unalipuka. Ni vipepo hivyo. Ya kwanza. Ya pili, haiwezekani Yesu awepo uendelee kutulia nacho. Lazima ufanye vita. Kwa sababu umeingiliwa nafasi yako. Na ndio maana wanasema hivi, Yesu umekuja kututoa. Kwa sababu walishafanya uhalali ndani ya ile mtu. Sasa kilicho sahihi na kilicho ambacho tunapaswa kufanya ni kutokukubali kukaliwa na hizo hali. Amina. Amina wapendwa wa Mungu. Tusikubali kukaliwa na hizo hali. By the way, ni ile mizizi saba ya dhambi. Usikubali kukaliwa nazo. Pambana, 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 kwa sababu ni pepo ndani mwako. Kwa mfano, unaona mtu amelewa, anaanza kuongea ovyo ovyo, si ndio? Au anafanya si kibinadamu, unasemaje? Pombe hiyo. Pombe inaongea, si ndio? Ndio pepo lake hilo, pombe inaongea. Ndio hivyo sasa. Unaongea ovyo ovyo, unasema pepo hilo naongea ndani mwake. Ni hicho. Nicho. Saa nyingine tunakosea kweli, tunakemea pepo azifu ni personality fulani hivi au ni kitu fulani, kumbe sio. Ni hali ya mtu ndani mwake inayomfanya mtu asiishi kibinadamu, asifanye kibinadamu. Tumwombe Mungu atujalie tumsikie. Mnakumbuka Yesu alipobatizwa, sauti ya Baba ikasema nini? Huyu ni mwanangu, msikieni. Na pale mlima Tabor alipogeuka sura Injili ya Mathayo sura ya 17, akiwepo Petro, Yakobo na Yohane, Mungu akasema nini? Huyu ni mwanangu, msikieni yeye. Kwa hiyo kwa kumsikia Kristo tunasema ndiye nabii aliyekuja, ndiye anayetuponya, anayetuweka huru, anayetufungua na anayetupeleka kwa Baba. Ndiye ambaye anatupa amani ya kweli. Tukimwamini tutafika. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame.